Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
I don't know why.
Sijui kwa nini.
I'm passing here, I'm seeing oil.
Napita hapa naona mafuta.
Amen.
I see oil.
Okay.
Naona mafuta.
I see oil, like anointing oil.
Naona kama mafuta ya upako.
Okay. Okay.
You used to use anointing oil,
Je, ulikuwa na mafuta ya upako?
Anoint water.
anointing water.
Yep.
I see oil, not
No.
Naona mafuta, sio maji ya upako.
anointing water. I see something like oil.
Naona kama mafuta.
Because why I'm seeing this?
Unajua kwa nini? Kwa sababu gani naona hiki?
Because you woman, God is telling me now.
Kwa sababu wewe mwanamke, Mungu ananiambia sasa.
When I was looking your hand, I saw your hand empty.
Nilipokuwa naangalia mikono yako nikaona mikono iko mitupu.
You went through struggling and a spiritual attack.
Yes.
Ulipitia kwenye mateso na mashambulizi ya kiroho.
Ndio.
Eh?
Ndio.
You know it, eh?
Yes.
Unalielewa hilo?
Spiritual attack. And the battle you are facing, the Lord is telling me, was a witchcraft battle.
Mashambulizi ya kiroho. Na vitu nakutana navyo, Bwana ananiambia kulikuwa na vita vya kichawi.
Ndio ma.
Because every time there was a kind of dream
Kwa sababu kila wakati kulikuwa na aina ya ndoto
Yes.
before, you were dreaming was very, very bad dream.
uko nyuma. Ulikuwa naota, lakini zilikuwa ndoto mbaya sana.
Yes. Ndio.
Eh?
Ndio ma.
They were disturbing you.
Zilikuwa zinakusumbua.
Ndio.
And even sometimes you are dreaming a dead people.
Hata wakati mwingine ulikuwa naota watu waliokufa.
Ndio.
You remember?
Ndio kabisa.
Eh?
Ndio.
I saw you're facing all the things.
Kwa hiyo nilikuwa nakuona ukipitia vitu vile.
And you were dreaming in those days,
Na ulikuwa naota ndoto kipindi
Yes, man of God.
the dream of dead people.
hicho. Ndoto za watu waliokufa.
Yes, man of God.
But this war attacked more in financial.
Lakini hii vita ilikuwa inashambulia sana kwenye eneo la kifedha.
Yes, man of God. Ndio.
Your life become not settled life in
Maisha
Yes, man of
the area of
yako yalikuwa ni maisha yasiyotulia.
money. I mean, was nothing was going well like the way you want.
Katika eneo la fedha vitu havikuwa vienda
Yes, man of God.
Eh?
sawa kama vile unataka.
And this battle was fighting to your body.
Na hii vita ilikuwa
Yes, man of God.
I saw disease, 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 disease.
inapambana ndani ya mwili wako. Nilikuwa naona magonjwa, magonjwa na magonjwa.
Yes, man of God.
Is it true?
It's true.
Je, ni kweli?
Is it true? Yes, I saw disease attack you with disease.
Yes, yes. Yes.
Na nilikuwa naona magonjwa ya kushambulia.
You may be sick from nowhere, you might kind of this pain.
Unaweza kuumwa
You might kind of this
Yes, yes. Even now I'm sick.
bila sababu yote.
pain. Eh?
Even now I'm sick. I've got a heart problem, backache.
Wow, wow, wow.
Yes.
So what God is saying is true.
Kwa kile ambacho Mungu anasema ni kweli.
They wanted to kill you, but they cannot kill you.
Amen.
Walitaka kuua lakini hawawezi kukuua.
Amen. Amen.
Come here. I want to pray for you. Look my hand. The light of Jesus is fixing you. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. It's going. Yes. So is happening? Yes. Still working. Still working the power. Yes. It's restoration in your body. This is the secret of the light.
Hiyo ndio siri ya nuru.
It's working.
Inafanya kazi.
Stretch the hand, the power dwell.
Nyosha mkono na nguvu inakaa.
So now the power is working in your body.
Kwa sasa nguvu inafanya kazi kwenye mwili wako.
Yes. It's fixing and coming, chasing out the problem.
Inapangilia na kuondoa tatizo.
What you are not doing, kini ambacho huwezi kufanya? What? Ulikuwa maumivu sehemu gani?
Mgongo na moyo.
Mgongoni na kwenye moyo.
Ndio.
Yako maumivu? Eh?
Hapana.
Unasikia maumivu?
Hapana, sisikii tena.
Eh? Usikii tena?
Ndio.
Wow.
Thank you, Jesus.
Na mgongoni, ehe, fanya hivi. Ehe.
Jesus.
Ehe.
Thank you, Jesus. I'm healed now.
Oh, eh?
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Wow. Hey! You know, demonic attack. Done. Can I talk to you, woman there?
Naweza kuongea mwanamke pale.
I'm seeing the problem in your family.
Naiona tatizo kwenye familia yako.
The issue devil is attacking. The spirit of drunk is driving your family there.
Kuna swala shetani anashambulia, kuna roho ya ulevi inashambulia familia yenu kule.
Are you hearing me?
Kweli, ni kweli,
Eh? Yes, I see the spirit of drunkard there.
Naiona roho ya ulevi kule.
It's killing some uncle and a brother there.
Inaua baadhi ya wajomba na kaka zako kule.
ni kweli, ni
Is it true?
Je, ni kweli?
kweli.
Yes.
Ndio.
God is said to me, if I touch you,
Mungu amesema nami kwamba nikikugusa kila kitu kitakuwa sawa.
everything will be okay. Can I talk to you?
Asante.
Yes. Yeah. Huh? Through you, through you, through you, they become delivered there. That's a touch. This is the power working. The spirit of drunk.
Roho ya ulevi.
It is done, yeah? It is done.
Imekwisha.
It is done.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.